Endapo tunaisoma hii Qur'an, tuwe na nia nyingi sana ndani ya Qur'an. Tufahamu kwamba hii Qur'ani kwanza ni shifa. Hii Qur'ani vile vile ni maaduba. Tunaposema maaduba ni karamu, karamu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo hii Qur'an. Unapokuwa na katika hadhara Qur'an, maana yake wewe umekirimiwa, umealikwa, umewekewa chakula na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama jinsi ilivyo hii Qur'an ni khalwa, ndiyo mazungumzo pekee ya mwanadamu akizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo tunahimiza sana na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie vijana wetu tuwalee hivyo. Hii ni sehemu ya kwanza kuwalea vijana. Kwanza ni kuwafundisha Qur'an, kuwahifadhisha Qur'an, ili baadaye vijana hawa sasa wanakwenda kwenye kujifunza ile Qur'an, hatua nyingine. Baadaye vijana hawa watahamia katika utekelezaji wa ile Qur'an. Baada ya hapo watahamia katika kuipeleka kwa wengine. Kwa maana hiyo ninahusia nafsi yangu na vile vile na kuhusia ndugu zangu kwamba tuhakikishe tunafanya hayo, na vile vile tuwashukuru kweli kweli na tuwaombee dua watu ambao waliokaa na kufikiri na kuhangaika wakaturatibia kitu kama hichi ambacho tunachokiona mbele yetu hivi sasa. Allah hawalipe, sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa malipo yao yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.